Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupae uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba Simba, tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea somo kwa wale ambao wamesumbuana na kesi kotini, kesi za mashamba, kesi mbalimbali, kusinziwa kesi ambayo haukufanya, kuwekewa maneno za kuwekelewa kotini, kesi yako imekawiwa kotini, imekataa kusikizwa, maneno zako ukipeleka mahali haisikizwi. Leo hii hapa nimewaletea funzo na nataka nionyesheni jinsi ya kutumia huu mmea kwa kushinda kesi na maswala ambazo nimwaelezeni kwa saizi. Basi kabla sijaendelea kwa masomo, naomba ukiwa mgeni kwenye hii channel na kuomba subscribe, tia comment, share kwa mtu mwingine, na ujue dawa zipo popote upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa inaweza kufikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Mungu aliyeumba mmea duniani na akaziwapa nguvu za kufanya kazi duniani. Na tumaini hii dawa itakusaidia na utatia comment na utashare na watu wengine pia upate elimu na funzo. Huu ni mmea ambao inajulikana, inaitwa mnyanyoni. Huu mti wa mnyanyoni ni mti ambao ni hatari mno kwenye kesi. Haya, wacha niwaelekeze jinsi ya kutumia. Utaitumia kivipi? Utang'oa mzizi wake na utang'oa mzizi wa mmea ambao unaitwa ni mboga. Baadhi ya watu wengi wanaitumia kama mboga. Mmea wa maboga utang'oa mzizi na utang'oa mzizi na mmea ambaye inaitwa pendepende, na utazitwanga kwa pamoja, utazipata unga yake. Ukiwa unaenda kotini, utaichanganya kwa mafuta kwa kupaka usoni kwa masuala ya kesi yako. Nyingine utaulamba ulimini, kwenye ulimi, nyingine utaitia mfukoni. Ukienda pale kwa kesi yako, kesi yako itatupuliwa mbali na utasikizwa na utakuwa mkweli mbele ya hakimu wa koti. Hiyo kama upo na maswala ambayo inakusumbua, ambao hausikizwi, ukisema unasinziwa, pia unaweza itumia hivyo hivyo. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube. Ukiwa na maneno unaweza kunifollow kwenye WhatsApp au unaweza kunifuata kwenye Instagram kama Dr. TALEMUWA, unaweza kunifuata at Facebook at Dr. TALEMUWA, unaweza kunifuata pia kwenye Twitter kama Dr. TALEMUWA. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, naomba subscribe, share kwa watu wengine ili ukuwe mtu wa kwanza kupata mada zangu.